Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ameipongeza halmashauri ya Ilemela kwa kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya Kayenze ndani ya miezi mitatu kilichojengwa kupitia tozo za miamala ya simu, fedha kiasi cha shilingi milioni 250 ambazo zimetumika kujenga majengo mawili ya awali ambayo ni maabara pamoja na jengo la wagonjwa wa nje yaani OPD, na bado chenji ikabaki, ambapo uzinduzi huo umehudhuriwa na viongozi akiwemo mkuu wa wilaya ya Ilemela pamoja na madiwani wa halmashauri ya Ilemela.
Siku chache zilizopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika taratibu zake na mipango yake alitutumia fedha, na Mwanza tuliletewa fedha kwenye vituo 10 vya afya. Kituo hiki kilikuwa ni cha mwisho. Tuliletewa fedha kwenye vituo jumla ni 10, lakini kituo kilichochelewa kupata fedha kilikuwa ni hiki hapa cha Kayenze. Ilemela mmekuwa tena wa kwanza kumaliza kutekeleza mradi. Jambo hilo sio jepesi hivyo. Naomba wananchi muelewe jambo hili la kumaliza mradi kwa wakati, umeletewa fedha, wengine hawajafanya, sio jambo jepesi mno. Mkiona mmefanikiwa, hebu fanyeni utafiti kwa nini mmefanikiwa, alafu mlinde siri ya mafanikio yenu, mlinde siri ya mafanikio yenu. Nawaomba sana Ilemela, lindeni umoja wenu kama viongozi. Ujenzi huu, fedha zikija kwa wengine wanafikiria ni fedha za kutatua matatizo yao binafsi na familia zao, wakati wakijua ni fedha ya umma, na umma ni ninyi wananchi mlioko hapo. Ndio maana hata mimi nilipokaa pale na DC tukanongonezana, tukasema wale ndio umma. Sasa hapa tumekaa, hapana, tumekosea kidogo itifaki, sisi tutoke tukae walipo wao na ninyi mkae high table. Au mnasemaje? Ninyi ndio mmeipa serikali hii madaraka, ninyi ndio mlikipa chama hicho mnachokifahamu ambacho kimekipa kura nyingi, ndio kimetuleta sisi, ndio tumeletwa sisi na Chama cha Mapinduzi, kwamba tuna ilani wananchi, tumewaambiwa tupatie rais, tutaunda serikali, tutawaletea kituo cha afya, na walipiga kampeni. Sasa kwa nini mimi nikae kivulini, nyinyi mkae kwenye jua? Imekuwaje wakati nyinyi ndio mmetuleta huku? Kwa nilikuwa tu narekebisha itifaki, yawezekana mtendaji akujua jukwaa hili wanakaa watu gani. Kwa hiyo mtendaji, wakati mwingine usitugombanishe. Hawa ndio wapiga kura wapate jukwaa zuri, tena waeke na maua. Kwa hiyo wananchi, naomba kabisa kwa shukrani kubwa, uongozi mliouchagua, Mheshimiwa Rais amewapa majibu ya kuanzia. Fedha zimeletwa, huduma tayari zipo, na nimeambiwa ndani kwa vipimo mbalimbali vinaendelea kupatikana. Kwa naomba tuzidi kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumweke kwenye dua kwa kazi anazozifanya. Anafanya kazi za mapinduzi. Mnafahamu ulimwenguni mote viongozi wanabadilishana, ni kama mbio za vijiti, anamaliza moja anakuja nani mwingine, lakini tunashangaa naye anakuja anakimbia zaidi. Kwa haya mema mlioyafanya hapa, naomba mniandikie barua leo au kesho, niombe hela nyingine zianzie hapa, na nitatoa sababu moja tu kubwa, kwamba Ilemela wanajua kutumia hela ya serikali kwa manufaa ya serikali. Tena kuna vyumba vingi tu, hata kama hamna hodi ya wazee, kama kuna chumba hamna mkurugenzi, weka kitanda, mzee apige usingizi hapo hapo, dawa ikae vizuri. Tuna vyumba vingi mno hapa. Madaktari wako wangapi? Wawili, shift moja atakuwa hapo, moja anahudumia wadi. Vyumba, chumba cha ukaguzi, kama hamna kinawekwa kitanda, mzee akija na pressure mpaka inapungua pressure hapa. Asubuhi akipata chakula namwambia mzee, unaondoka au unaendelea? Anasema naondoka, anaacha. Kwa sababu ndiyo kazi ya hili jengo hili, limhudumie mwananchi wa aina yoyote ile bila ubaguzi wa aina yoyote.
Hii ni kata yetu moja kati ya kata 19 tulizonazo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Katika kata hizo zote 19 tulizonazo tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya, na leo umetuzindulia kituo kingine cha nne. Tarehe 26 mwezi wa 10 tulichimba msingi hapa pamoja na mheshimiwa mbunge wetu, lakini na mkuu wetu wa wilaya. Na leo tarehe 2 baada ya miezi mitatu exactly tumeweza kukamilisha na huduma zinatolewa. Hongereni sana wananchi wa Kayenze, lakini vile vile na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi kwa kutupa nguvu na kutupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunatekeleza ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipewa shilingi milioni 250, lakini utakavyoona kwenye taarifa yetu ambayo tumeiandaa, tumeenda mbali sana, tumekamilisha majengo matatu ambayo tuliambiwa, ambapo ni jengo la OPD, lakini tuna maabara hapa pamoja na incinerator kichomea taka. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tumeenda mbali zaidi, tumeweza kuongeza kwa nguvu za wananchi na jitihada za kata hii, tumeweza kuongeza na mashimo ya taka ambayo hayakuwepo kwenye mpango huu. Lakini vile vile mheshimiwa mwenyekiti, bado wananchi hawa wameweza kubakiza change kubwa sana. Ukiangalia vifaa ambavyo utaviona kwenye orodha vilivyobaki vina zaidi ya thamani ya shilingi milioni 2.5. Ukiacha kiasi cha fedha ambacho nimeambiwa bado wana shilingi zaidi ya 500,000 mkononi.